Zamani nikiwa kijana, baba yangu mzazi watu alikuwa na umri wa miaka kama yangu. Kwa na umri wa miaka kama yangu. Sasa akakutana na mzee unamfahamu Yusto Kadehe. Yusto Kadehe alikuwa ni mzee mwenye ufahamu sana wa mambo ya duniani, naye alikuwa mtumishi wa Mungu. Mdogo wangu wa tatu anaitwa Janet, alikuwa wa pili wa kwanza primary miaka ile. Kwa hiyo sasa wanakaribia kufanya mitihani. Sasa Yusto anafahamu Janet anasoma na mtoto wake anaitwa Eva. Eva anamueleza baba yake juu ya Janet alivyo na akili shuleni. Baba anajua mtoto wa Eliyewaha ana akili shuleni. Wanakutana na mimi niko na baba. Akamwambia Eliyewaha, mitihani ya watoto ni wiki ijayo. Umejipangaje Janet kufaulu? Eliyewaha hakuelewa. Hakuelewa kabisa kwamba mimi kama mzazi nina lipi la kufanya Janeti afaulu. Ni mtu namba 1, namba 2 au namba 3 darasani. Baba akamwambia nitamkazania asome. Ambia Eliyewaha, Eliyewaha, sio hivyo. Hakikisha Janeti anafaulu mitihani. Tuliachwa kwenye mataa na Yusto Kadege, na neno hilo lilitoweka kwangu, sijalikumbuka isipokuwa jana usiku. Kufaulu kwa mtoto kwenda kwenye hatima yake, watu watatu: mzazi, watu watatu, Mungu, mzazi na mtoto. Kila mtu afanye sehemu yake. Mungu, mzazi na mwana na mwanafunzi. Nje ya hapo, hayo unaofikiri kwa kumtegemea mtoto ungoje umchape, umpe adhabu, utakosea sana. Kwa nini nasema haya? Tarehe 11 mitihani ya form 4 inaanza. Nimejitengea siku 7 za kushughulika na jambo hilo, na sasa itakuwa tabia yangu mpaka Yesu atakaporudi. Kwa sababu tumekuwa na maprofesa wanaochoma mahindi kwa sababu ya makusudi ya watu. Tumekuwa na mapilot wanaoendesha mikokoteni kwa sababu ya wakati kama huu. Na ndio maana Mungu wakati mwingine anageuza uso kuliangalia taifa hili. Najaribu kufikiri yule pilot ambaye alikuwa arushe ndege alafu anarusha mkokoteni, Mungu akiangalia waliosababisha ni Watanzania na ni watu wengine ambao you cannot mention their names. Ndio maana Mungu wakati mwingine anageuka, tunalia tulie tunavyolia, lakini hana mpango na sisi. Kwa hiyo nimejitengea siku 7 na itakuwa tabia yangu kila kabla ya siku 7 ya tukio la kimitihani ya wanafunzi wote kitaifa, I will be there. Nitakuwa pale. Nataka nikuambie mambo machache kwa nini jambo hili Mungu ameniambia niliingilie kati. Katika maisha kuna vitu ambavyo unaweza ukavirudia, lakini elimu hutaikuta huko mbele. Ndio maana nitakusomea andiko. Mzee mmoja mwenye hekima anaitwa Suleiman akasema, inapofika mahali kwenye kitu kinachoitwa elimu, usikiache kipite, ng'ang'ana nacho kisikupite, maana kikienda hicho kimeenda. Na kwa wengi kimeondoka na kimeondoka. Ili ujue kimeondoka, kwa wazazi wengine mlioko hapa, Angalia upeo wa mtoto wako na wewe, ili ujue kwako kiliondoka, Mungu anakirekebisha kwa watoto. Kwa nini? Elimu ndio eneo pekee ambalo limebeba hatima za watu, na nimelielewa, nitakueleza kwa undani kidogo, afu nitaenda kwenye mahubiri yangu. Cha kwanza, kwa nini elimu inapigwa vita? Ndicho kibebeo cha maisha ya mtu. Elimu ni ufahamu, elimu ni kujua, elimu ni mwanga, elimu ni njia. Ukipingwa katika elimu, umepewa giza. Nguvu ya mtu ni ufahamu wa yale anayoyajua. Ground ya elimu ndiyo kitu pekee cha kukupa kujua vitu na kufahamu vitu, na upana wa ufahamu ni upana wa maisha. Sasa namba moja utaandika, watu wanafeli kwenye mitihani, namba moja, kwa sababu ya wivu wa watu. B yake chuki ya watu, C yake malipizi. Mtu anamwangalia Gemini, anaona alinitesa kwenye jambo fulani, nihakikishe mtoto wake anafeli, anamlipiza. Mtu ana wivu juu ya familia yako, anahakikisha anafanya hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu pekee ambavyo vinasababisha mtu anafeli. Mtu anafelije? Chuki inapokuwepo, wivu unavyokuwepo, visasi vinavyokuwepo. Njia gani zinazotumia kumfelisha mtu? Unisikilize, na naomba mnisikilize mnaonisikia kwenye YouTube, Instagram na mitandao yote. Kwa nini vijana wetu wanafeli? Njia gani zinazotumika vijana wetu feli? A au namba moja, mwanafunzi kupingwa katika eneo la ufahamu anapokaribia kwenye wakati wa mitihani. Anapingwa katika eneo la ufahamu, anaingiwa na roho ya kusahau vitu, anakuwa mzito kumwelewa mwalimu, anakuwa mzito wa kukumbuka aliyoyafundishwa, anawekewa hii roho ya kishetani ndani yake, anakuwa anatafuta mambo, mambo hayapo, anatafuta mambo. Umewahi kukutana na mtu unamuita, unamwambia njoo, anafikiri kuja, wanafikishwaga hapo. Anaitwa njoo, anafikiri nimeambiwa nini? Anaambiwa simama, anafikiri nimeambiwa nini? Wakati Mungu katika kuumba ubongo wa mwanadamu ameumba katika njia hii ya communication. Unapolituma neno likinasa kwenye ubongo, ubongo unatafsiri kinachotakiwa bila kufikiri, yani una take action. Ndio Mungu alivyomuumba. Unamwambia mtu simama, mwisho wa mama, ile nukta ubongo unatekeleza. Ukishaona mtu anafikiri, hapo amelazwa usingizi wa ufahamu. Analisoma swali mpaka aliwaze, dakika 20 zimepita, anafanya maswali matatu. Si kwamba hajui, amelazwa usingizi, amepumbazwa fahamu zake, ameshikwa ufahamu wake ili asielewe haya. Kwa wiki hii tutaiambia hiyo roho hapana, kwa jina la Yesu Kristo. Namba mbili, mtu anafeli mitihani kwa mtihani kubadilishwa. Una habari, kuna watu ambao hawapewi mitihani wanaopewa wengine. Sasa utaambia mchungaji, vipi tena? Baraka ni mambo ya rohoni, mniache na mimi nasema mambo ya rohoni. Mmeingia kwenye chumba cha mtihani, mitihani inasambazwa, mtoto wako anapewa mtihani mwingine kabisa, mtihani mwingine kabisa, alafu analimitiwa msimamizi kuhakikisha huyu mtoto haelewi kwamba wengine hawana mtihani ule wa kwako, ana mwingine. Kama ni anamaliza form 4 anapewa form 6 mwingine kabisa. Au kama na graduate university, anafanya university, anapewa maswali mengine, kitu kingine kabisa, alafu hajakutana nacho katika elimu, akiangalia anasikia kuchanganyikiwa. Ndio ile unasikiaga tu kuna watoto ambao wameandika, wamechorachora kwenye nani, wamechorachora, wamerudisha bila kitu, maana mtihani wake ulikuwa mwingine, hawajafanya, au wameandika matusi, wameona hakuna wanachojua, alafu unasema hao wameharibu mtihani. Lakini Wewe mtu wa kawaida ukiangalia ile karatasi unaona maswali yale yale ya kawaida wengine ambao wamepewa, ila kwa yule mtoto amechezewa kiini macho, yeye ni mtihani mwingine kabisa. Anachofanya anaweka X, anakorokochoa, anasubiri muda wa kutoka, maana hana analolifahamu. Au ni mgumu ule mtihani, anabadilishiwa kabisa mtihani. Namba 3 ni shetani kupitia kwa msimamizi wa mitihani. Anaandaliwa kabisa mtu na wabaya wako waovu, anasainiwa kwamba bwana wewe tutakutuma kwa ajili, au msimamizi wa watu ni mzuri ila anaingiliwa na liroho ndani yake, panaingia liroho la shetani ndani yake, anakuwa pale kuwa agent wa kuhakikisha mtoto wako. Kwa hiyo wiki hii tutaombea wasimamizi wa mitihani Tanzania ili wasitumiwe majini ya kuwafelisha watoto wetu. Namba 4, wasahihishaji wa mitihani. Wasahihishaji. Unaweza usishikwe kwa popote pale ukawa safi ukafanya mtihani wako vizuri, alafu yule msahihishaji akaingiziwa roho, akikuta jina la mtoto wako kusahisha vibaya. Na watu wengine wanaomba mitihani irudiwe tena kusahihishwa, ila wanasema ukiomba irudiwe ni mbaya zaidi, maana ulipangwa ufeli alafu hutaki kukubali. Ndio wanawekwa wale wabaya zaidi. Kwa nasikia ukiomba kusahishiwa ya pili unaweza ukakosa hata ile ya kwanza, kwa sababu unachotakiwa ni kufeli, unatusumbua kwa mambo yanaminywa zaidi, linaendelewa jeshi la kuzimu kubwa zaidi ya lile, unaharibiwa zaidi, unaharibiwa zaidi. Wasahishaji wa mtihani. Kwa hiyo wiki hii tutaombea watakaosahisha mitihani ya watoto wetu. Wangapi mko tayari ya kwamba wasiingiwe na roho yoyote ya shetani katika maisha yao? Namba 4 hiyo. Namba 5, wakati wa matokeo. Anaweza akawa amefanya vizuri, amefaulu, lakini yule anayeandika matokeo yakatangazwe na mtangazaji, shetani akamvaa, jini likamvaa. Wakati wa kuandika matokeo yako akaandika kitu kingine, aidha akabadilisha, akachukua jina la mtu na marks za mtu mwingine akampa huyu, wa kwako akachukuliwa akapelekwa pale, alafu wewe ukapewa matokeo ya mtu mwingine kabisa. Sivyo alivyofanya. Wanaandika wanavyotaka, mashetani yamewavaa, majini yamewavaa, wivu umewavaa, wana control mwandishi wa watu aandike anavyotaka. Ndio maana mimi nataka tuwaombee hawa waandishi wanaotangaza matokeo, mawazo ya Bwana yapate kibali mbele zao. Sema amen. Namkumbuka Yusto Kadege Eliyewaha, umejipangaje mtoto wako kufaulu? Namkumbuka. Baada ya kujua stori hizi, mgeukie mwenzako mwambie umejipangaje au ulijipangaje? Ni vile vimaombi ambavyo mtihani ni kesho, naitiwa hapa madhabahuni, pasa ita wanafunzi uwaombee wa form 4, vile vimaombi vile. Nimemaliza kuhubiri, nimechoka, narudishwa na baraka hapa, 144 mtihani kesho. We, tusicheze. Tusicheze. Ndio maana nataka 7 days na hii wiki ujitolee kwa ajili ya hilo, tuhakikishe tunapambana ili tupate kizazi kinachompenda Yesu. Namba 6 ambayo ni ya mwisho ni wakati wa kupangiwa aidha chuo au kombi kuchagua. Hapo watu wanaharibiwa future zao. Unakuta mambo yote uko clear, ile umepangwa chuo ambacho kinapishana na wewe kabisa, na faculty na kombi zako, yani hivi kabisa, mambo yanaenda hivi kabisa. Umemaliza, umefaulu vizuri, lakini hapo ndio watu wanatoka nje ya mchezo kabisa. Watu wanatoka kabisa. Umefaulu vizuri, mambo ni mazuri, ni nani, lakini uende wapi? Uende chuo gani? Wajanja wanaingia hapo. Wakiingia hapo unaenda pengine kabisa, yani unatoka nje ya mfumo kabisa. Umemaliza shule unakaa pale sasa, huna cha kufanya, maana hujaenda ulipotakiwa kwenda.
Unasikia hivi ilikuwaje nachagua kombi ile? Hivi ilikuwaje? Watu wameingilia kati. Umepangiwa usipo au umepangiwa uchague kisicho, alafu mmeachana namna hii. Umesoma sawa, lakini kile ulichosoma hakitakusaidia tena. Hamjawahi kuona watu wamesoma wamemaliza alafu wanafanya vitu tofauti walivyovisomea? Nauliza, hujawahi kuona hivyo? Tofauti kabisa. Yani mtu unasema hivi, nilipoteza hela yangu ya nini kumsomesha huyu mtoto? Maana unamaliza kumsomesha hivi udaktari labda hivi kaa, unategemea ataanza kutafuta kutibu watu nini, unamuona anaanza kuchoma karanga anauza. Unajiuliza, anachomaje karanga huyu? Unamshaka kwa pochi, anaenda kazini ana vikaranga, ana vikababu. Mwalimu kabisa. Saa 4 anaanza kutoa mishkaki, karanga. Wanangu, nimeleta mishkaki, nimeleta karanga, nimeleta nini? Unajiuliza, mwalimu au ana visemo si na vichai kule, anaanza kuuza, anatoa vipipi, anafanya nini? Mwalimu. Unaweza kujiuliza nini? Na huyu mkuti akiwa darasani, yani anatimiza wajibu tu. 3 na 3 ni 6, ni 6, andikeni, andikeni, msinisumbue mimi. Anaondoka zake, anaanza kuwaza zile korosho zake zimeshachomwa ili auze. Na tunapata watoto ambao akili zimedumaa, maana tuna watu kama waliopindishiwa faculty zao. Ndio maana mimi nasema nataka daktari awe daktari, nataka mfanyabiashara awe mfanyabiashara, nataka mwalimu awe mwalimu. Panazalishwa sasa, maana watu wamepindishwa. Unajikuta we unashangaa, mtu eti ni polisi alafu akikusimamisha, oh jamani, usifanye fujo wewe, usifanye fujo jamani, msameheane, usimpige tena polisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kupindishwa kwenye mambo, kugeuzwa kwenye vitu, haya yanasababisha mtu ashindwe kuishi kwenye hatima. Naomba niishie hapo, nitakuwa nagusia kidogo mpaka Jumapili tunapoendelea niingie kwenye mahubiri. Naomba kama kuna mtu yote ambaye anahitimu form 4 asimame hapa mbele. Magdalena, Mithali sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 19.
Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo, hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hutojikwaa. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo. Igeukie mbali, ukaende zako. Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho.
Asante sana. Tunataka kizazi kipya chenye watu wanaomjua Mungu. Na naomba niseme, najua wamejipanga watu wa shetani kupiga watoto wetu katika hili. Huwa na neno gumu nalolisema, kama tuna mifupa, fuvu la kichwa la Yesu Kristo mahali, kwamba na yeye alikufa kama sisi na wao watakavyokufa, nyie watafeli. Lakini kama hakuna atakayefelishwa. Mimi ni mtu mdogo sana, ila rafiki yangu ananisikiaga ninayoyasema. Kama kuna mtu anayefikiri mwenye nafasi yoyote, mwenye uwezo wote wa nyie watoto wenu kufeli, Kama yupo nitamwabudu. Kama yupo I worship him. Kama yupo atakayemshinda Yesu mkafelishwa na haya niliyoyasema. Mtu akifeli afeli kwa uzembe wake, hapo sihusiki. Lakini kufelishwa ndio tatizo langu. Kufelishwa. Kama kuna mtu anafikiri anaweza kufanya hilo, I worship him. Maana nitajua niliye naye huyo ambaye nateseka kwa ajili yake, kumbe ni dhaifu, anashindwa na mtu. Na nitazungumza kama Paulo kwamba imani yetu ni batili. Sisi ni watu tuliopotea, tuliodanganyika, ikiwa hakuna ufufuo wa wafu. Kwa maneno haya nimeyasema kuhakikishia kwamba ni lazima mtafaulu na hakuna atakayewapinga kwa gharama yoyote ile. Sisemi nikaishia hapa, I will be here kuhakikisha hilo linatokea, na nina uhakika Mungu atafanya. Nyosha mikono yako kwa Yesu.
Naupenda msalaba huu, nitashinda kwa nguvu zake. Naupenda msalaba huu, taji nitapewa. Naupenda msalaba huu, nitashinda kwa nguvu zake. Naupenda msalaba huu, taji nitapewa huko. Naupenda msalaba huu, nitashinda kwa nguvu zake. Naupenda msalaba huu, taji nitapewa huko. Naupenda msalaba huu, nitashinda kwa nguvu zake. Naupenda msalaba huu, taji nitapewa huko. Naupenda msalaba huu, nitashinda